Mheshimiwa Spika, napenda kuwataarifu kwamba mgonjwa huyo anaendelea vizuri na serikali inaendelea kumwangalia na kumpatia matibabu stahiki.
Waheshimiwa Wabunge, mara baada ya kikao cha leo kuahirishwa, mnatangaziwa kwamba
Kwa maelezo ya mbunge huyo ni kwamba alisafiri kwenda Dar es Salaam siku za karibuni na aliporejea
mnatakiwa kuondoka kabisa eneo la Bunge ili kutoa kwa ofisi na wataalamu wa Wizara ya Afya kuendelea na zoezi la kunyunyiza dawa za kutakasa eneo la Bunge.
kuanzia Jumatano wiki iliyopita alianza kujisikia dalili kama zilivyotangazwa na wataalamu wetu kuhusu virusi hivi vya korona, na baadaye ikathibitishwa kwamba amepata maambukizi ya virusi vya korona.
Kwa hivyo, baada ya kuahirisha shughuli hizi za Bunge, waheshimiwa wabunge wote, kila mtu atatakiwa kuelekea nyumbani kama mlivyoshauriwa na Mheshimiwa Watu mtoke bungeni, nyumbani, bungeni.
Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Spika, nataka kuchukua fursa hii kuwakumbusha na kuwasisitiza tuendelee kuchukua tahadhari za kujikinga na maambukizi ya korona kwa kufuata maelekezo ambayo tumekuwa tukipeana mara kwa mara.
Bunge hili kuahirisha, wabunge mnatakiwa kuelekea nyumbani, lakini hapa bungeni tutafanya hilo zoezi la kutakasa eneo ama kwa lugha ya Kiingereza decontamination.
Sasa pamoja na maelekezo haya, humu bungeni tumekuwa tukisisitizana kila wakati kwamba mbunge anayeingia bungeni ambaye ni zamu yake kuingia akae sehemu yake, asikae sehemu ya mbunge mwingine.
Mheshimiwa Bunge, tunayo taarifa nyingine kutoka kwa Mheshimiwa Spika. Kwa vigezo vya kanuni ya 33 fasili ya pili ya Katiba ya Bunge ya mwaka 2010.
Akikaa sehemu ya mbunge mwingine, tukianza kufuatilia nani alikaa karibu na nani, huyu mbunge anayezunguka humu bungeni na kukaa kwenye viti vya wengine atatupa wakati mgumu.
Waheshimiwa wabunge, kwa masikitiko, Mheshimiwa Spika, kuwa taifa letu limepatwa na msiba mkubwa wa kuondokewa na mbunge wa kupitia Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Mbunge
Kila mtu aone hili linamhusu yeye kama sehemu ya jamii, lakini pia kama kiongozi anayetamani yeye kujilinda na kulinda watu wengine.
Lwakatare. Mheshimiwa Mchungaji Dr.
Kwa hiyo tujitahidi, waheshimiwa wabunge, sana kukaa sehemu zetu ili usitoe virusi sehemu moja ukapeleka sehemu nyingine.
Joseph Nyangamile Lwakatare amefariki alfajiri ya leo tarehe 20 Aprili 2020 katika hospitali ya jijini Dar es Salaam alipokuwa amepelekwa matibabu.
Lakini pia iwe rahisi kufuatilia kwa uongozi kwamba huyu alikuwa anakaa hapa na changamoto imetokea hapa, tunaweza kuwafuatilia hawa.
Waheshimiwa Wabunge, kufuatia
Sasa ukiwa unazunguka kila sehemu na unakaa kila sehemu, unatumia kisemeo chochote, unakuwa unatuweka sisi sote katika mazingira hatarishi, na hata hizi hatua tunazozichukua itakuwa inatuia ngumu sana kuendelea na huo utaratibu.
taratibu mbalimbali zinaendelea kufanyika kati ya ofisi ya Bunge pamoja na familia Mara baada ya taratibu zote kukamilika, tutajulishwa kuhusu shughuli zetu za kufuatia. Hivyo, kwa mujibu wa kanuni ya 152 ya kanuni za Bunge toleo la Januari 2016, ya leo hatutaendelea na kikao cha Bunge.
Waheshimiwa wabunge, mara baada ya kikao hiki cha leo kuahirishwa, mnatangaziwa kwamba wabunge wote mtatakiwa kuondoka kabisa maeneo ya Bunge ili kutoa nafasi kwa ofisi na wataalamu wa Wizara ya Afya kuendelea na zoezi la kunyunyiza dawa za kutakasa eneo la Bunge.
Badala yake kutakuwa na wa wenzetu hadi kesho tarehe 21 2020. Waheshimiwa naomba sasa tusimame kwa muda wa dakika moja kama ishara ya kumkumbuka na kuomboleza.
Kwa hivyo baada ya kuahirisha shughuli hizi za Bunge, waheshimiwa wabunge wote, kila mtu atatakiwa kuelekea nyumbani kama mlivyoshauriwa na Mheshimiwa Spika. Watu mtoke bungeni, nyumbani, bungeni. Kwa hiyo bunge hili tutakapoahirisha, wabunge mnatarajiwa kuelekea majumbani kwenu, wakati hapa bungeni tutafanya hilo zoezi la kutakasa eneo ama kwa lugha ya Kiingereza decontamination.
Bunge ya kuomboleza. Waheshimiwa Wabunge, baada ya taarifa hii kutoka Mheshimiwa Spika, naahirisha shughuli za Bunge mpaka siku ya kesho tarehe 21.